Balaa zito linaanzia ndani ya msitu unaomilikiwa na waasi. Kuna mwamba mmoja anafahamika kama Solomon. Huyu jamaa ni mmoja kati ya watumwa walioshikiliwa katika maeneo haya ya migodi. Ni mwaka mmoja umepita sasa kutoka waasi walipokamata maeneo haya na kuanza kuingiza watu kimagendo, huku wanawachimbisha madini usiku na mchana, na mishahara mikubwa kwa hao watumwa, basi labda huenda ni kubadilishiwa chakula pindi wanapopata madini mazuri. Leo mwamba kama bahati, kwa zaidi ya miaka 100 hakuna mtu aliyewahi kuokota kipande cha dini la almasi ukubwa ambao mwamba aliweza kufanikiwa kuliona. Mwamba akaona ni vyema alichimbie dini hilo, kwani hili litakwenda kubadilisha maisha yake na nchi kiujumla. Sasa wakati anaendelea kuficha kipande hicho cha madini, hapa kuna mmoja kati ya watumwa ambaye alikuwa anaficha kipande kidogo sana mdomoni, na kwa bahati mbaya akaweza kuonekana. Bwana we, alilambwa risasi. Je, vipi kwa upande wake yeye ambaye aliweza kukuta kipande kikubwa zaidi cha dini? Solomon katikati ya mawazo akawaza atafanya nini, lakini ghafla likasikika mpasuko mkubwa sana. Ilikuwa ni bomba la maji ilikuwa imepasuka eneo hilo. Walinzi wote wakamisha focus yao na kwenda kulitazama bomba hilo. Sasa hapa jamaa ndo akatumia akili ya kuweza kuficha kile kipande cha almasi alichoweza kuikuta. Baadaye kidogo akaomba ruksa ya kuelekea msalani, lakini yule mkuu wa waasi moja kwa moja akaendelea kumfuatilia mwamba, na hapa alianza kumkagua na kumwambia kwamba hujachukua kipande chochote cha almasi katika maeneo haya. Akamwambia kuwa hakuna kabisa. Basi huyu kamanda akawa amemwacha mwamba. Jamaa akiwa ameondoka moja kwa moja akaenda kama vile anaenda msalani, akaanza kuchimba chini lengo aweze kufukia hicho kipande cha almasi, lakini kwa bahati mbaya tena akasikia mungurumo wa risasi hapa nyuma yake, akagundua kabisa kwamba ameweza kushtukiwa. Hakuwa mwingine bali ni yule yule kamanda alikuwa akimfuatilia kutoka mwanzoni, kwani aliweza kumshtukia mwamba. Mwamba akiwa amekata kabisa tamaa, wakasikika wanajeshi wa serikali moja kwa moja kwa wametimba katika maeneo haya na kuanza kufanya mashambulizi, na watu ambao walikuwa wameweza kujeruhiwa ni huyu kiongozi pia wa waasi ambaye pia alikuwa akimsimamia mwamba Solomon. Basi mwamba akatumia kama nafasi, akimbia mbele kidogo na kwenda kukifukia kile kipande cha almasi. Na hapa wanajeshi wa serikali walipofika katika maeneo haya waliokamata wote waliokuwepo katika maeneo haya, na mwamba Solomon alikuwa ni mmojawapo kati ya watu waliokuwa wamekamatwa. Wakachukuliwa katika eneo hilo na moja kwa moja wakasafirishwa kupelekwa katika makambi. Kiongozi wa waasi alipofika tu katika maeneo ya gereza, alikuwa analetwa akiwa ameumia jicho lake, na moja kwa moja akamgundua mwamba Solomon kwamba alikuwepo katika maeneo haya. Akapiga kelele kwa kusema kwamba huyu jamaa anamiliki kipande kikubwa sana cha almasi, na kama mtu ataweza kumfanikisha kukipata hicho kipande nitampatia zawadi nzuri sana. Kila mtu aliposikia kwamba Solomon anamiliki kipande kikubwa sana cha almasi akaanza kumtolea jicho, lakini mwamba ili kujiweka salama akaanza kupinga kusema kwamba hakuchukua kabisa kipande cha almasi na wala hana mpango wa kuchukua kipande cha almasi. Akavua mpaka nguo zote ili aweze kumchunguza ni wapi ambapo anaweza kaficha hicho kipande cha almasi. Hasa miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika eneo hili alikuwa anafahamika kama Dani. Huyu jamaa ni mfanyabiashara mkubwa sana wa mambo ya almasi, lakini almasi yake huwa anafanyaga ile ya kimagendo. Sasa katika kitu ambacho akiweza kumshawishi, hata mwamba alipokuwa amevua nguo bado yeye hakuweza kushawishika. Aliamini tu kwamba huenda huyu jamaa kweli ana hicho kipande cha almasi. Sasa huyu jamaa mara nyingi anafanyaga sana mabiashara haya ya almasi kwa kitambo kirefu sana katika makambi yote ambayo yanamilikiwa na waasi. Sababu kubwa ya kukamatwa na kutupwa huko magereza ilikuwa ni siku moja ambapo alikuwa ameingia katika nchi moja hivi kwenda kufanya biashara hii ya almasi, lakini kwa bahati mbaya sana katika kile kikundi cha waasi alichokuwa ameenda kufanya hii biashara alifanikiwa kupata vipande vingi sana vya almasi, ila shida ilikuja ni kwamba anawezaje kwenda kuviuza hivyo vipande vya almasi? Na kwa sababu ni mzungu akaamua kujifanya kama vile ni mtu wa adventure, kwa maana ni mtu wa kutalii talii na kuweza kutembelea maeneo maeneo. Akiwa tu katika maeneo ya mipaka, basi aliweza kukamatwa na serikali na waliweza kubaini yale madini aliyokuwa ameyachuma katika maeneo haya ya nchi hii, na moja kwa moja akawa amemtupa katika magereza. Hii ndio sababu ya mwamba kuingia katika magereza. Sasa akiwa huku magerezani anasikia kwamba eti kuna mtu aliokota kipande kikubwa sana cha almasi. Jambo hili alikutaka kuliacha kilaini namna hiyo. Siku chache baadaye, kwa sababu mwamba anadhaminiwa na wazungu na wana pesa sana, wakawa wamemtoa pale gerezani, lakini alipotoka tu nje na akamwambia kwamba kuna mtu anaitwa Solomon, huyu anatakiwa kutolewa katika maeneo haya ya magereza, kwani ana kipande kikubwa sana cha almasi na anatakiwa aoneshe ni wapi alichokuwa amekificha. Mwamba alijua wazi kwamba hata hicho kipande cha almasi atakuwa ni tajiri mkubwa sana. Akawa ni imagine kana kwamba ameshakwisha kukipata, na akaamini kwamba endapo tu akikipata basi moja kwa moja atahama Afrika, lakini pia atakuwa bilionea mkubwa sana huko Ulaya kwao. Dani akiwa hotelini moja kwa moja akachukua kisu na hapa akaanza kujitoa jino lake moja. Kumbe ndani ya hili jino kuna kipande cha almasi ambacho alikuwa amekihifadhi, akaenda kukiuza ili lengo aweze kupata pesa kuendeshea maisha yake kwa siku za hivi karibuni. Lakini upande huo tunaonyeshwa mwamba Solomon akiwa anaachiwa kutokea huko katika maeneo ya magereza. Jamaa hajui kabisa kwamba ameachiliwa kwa mchongo maalum. Jamaa akiwa mtaani aliendelea kushangaa shangaa, watu wanamlia chabo tu na wanamzingatia kweli kweli, kwa sababu huyu jamaa ni zaidi ya mali hapa duniani. Basi baadaye jamaa akaona kwamba ni vyema aifikirie kuitafuta familia yake. Kumbukizi inatuonyesha kwamba mwamba Solomon alikuwa ni baba wa watoto kama wawili hivi, mmoja wa kiume na mwingine wa kike. Alikuwa na mke wake kipenzi ambaye anampenda sana, na shughuli yake kubwa ilikuwa ni uvuvi, na alikuwa akishirikiana vizuri sana na huyu mtoto wake aliyemlea kwa maadili makubwa kweli kweli. Sasa siku moja hivi akiwa ametoka kumchukua mtoto wake shuleni, kwa bahati mbaya sana akawa amevamiwa na hiki kikundi cha waasi ambao walikwenda kushambulia kijiji kizima, na bahati mbaya zaidi walikuwa wanachukua watoto wa kiume na wanawateka kupeleka katika makambi yao. Sasa hichi kitu baadaye kikasababisha mwamba pia naye aweze kutekwa, na hapa akapelekwa katika maeneo hayo ya machimbo kwenda kusaidia shughuli za migodi. Ndio chanzo cha yeye kuweza kutekwa na kupelekwa katika maeneo hayo. Mwamba Dani baada ya kujipatia mlungula mzito sana wa kifedha, moja kwa moja akatimba katika maeneo ya baa, na huku lengo lake kubwa ilikuwa ni kununua silaha, lakini kwa bahati mbaya sana aliweza kukutana na bidada mmoja ambaye akatamani kulala naye kwa usiku wa leo, lakini bidada alikuwa kumbe ni mwandishi wa habari, kitu ambacho hakikumfurahisha kabisa mwamba na kuanza kumpotezea. Lakini bado bidada akaendelea kumkazania Dani na kumwambia Kwamba atamsaidia kumpatia habari zote zinazohusu watu ambao wanafanya biashara za madini kinyemela na atamweleza kila kitu kinachoweza kuendelea. Lakini bidada aligundua kwamba mwamba Dani huenda anafanya biashara za haramu, hivyo anaweza kumpatia taarifa ni wapi ambapo madini huwa yanapatikanika. Mwamba akaanza kuingia line bana. Jamaa hakujali sana. Mwisho siku akawa ameingia katika mitaa kwenda kumtafuta Solomon. Kumbuka kwamba taarifa nzima za Solomon yeye anazijua. Akamfuata Solomon, lakini Solomon hakutaka kabisa habari na huyu jamaa, akimwambia kwamba hajui kabisa ni wapi hicho kipisi cha almasi kinachosemekana kwamba yeye anacho. Alisema kwamba mimi similiki kipisi chochote cha almasi na sina. Okay bana, jamaa akawa amepotezea. Na mwisho wa siku akawa ametimba katika ile baa ambayo mchana alikuja kununua silaha, lakini bidada akawa amekatisha kabisa ile biashara yake. Hapa akaanza kumwambia kwamba jamaa anahitaji silaha. Jamaa akawa amemkabidhi, lakini wakati anatoka tu akiwa amemwona yule bidada anayefahamika kama Brenda katika maeneo haya ya hoteli, akakumbuka kuwa yule alikuwa amemuuzia silaha alimwambia kwamba siku ya kesho kuna uvamizi mkubwa sana utakwenda kufanyika katika mitaa yetu, ni vyema ukaondoka mapema sana katika maeneo haya. Lakini bidada akaona kwamba ni vyema angepata wakati mzuri na huyu mwamba kuweza kufurahia pamoja. Hapo akawa anacheza kweli kweli huku anapiga story, lakini wakati wanapiga story hizi, bidada ili kuongeza urafiki na ujirani kabisa kati yake na huyu jamaa, akabidi kuanza kumpigia story ya kwamba kuna watu wanajihusisha na biashara za almasi, ni vyema ungewatafuta hao watu, wangekusaidia sana kupata almasi hiyo unayoitafuta. Lakini mwamba kaisi kama bidada anamcholesha tu, kwa sababu dada ni mwandishi wa habari na kwaje anawacholesha watu ambao wakati mwenyewe amejipatia umaarufu mkubwa sana kama mwandishi ambaye anaripoti biashara za watu wanaofanya biashara za madini katika njia za haramu. Inakuwaje siku ya leo anampa connection eti yeye aweze kununua madini kutoka kwa hao watu? Jamaa akaona michezo hii bana. Mwisho wa siku akaamua kumchana bidada na kumwambia kuwa una maana utaitumikia serikali ya Afrika mpaka lini? Bidada akasema kuwa ni katika utu tu. Jamaa akamwambia wewe endelea kuwatumikia, lakini mimi napiga mpunga kisha naondoka zangu kuelekea nje ya nchi. Kesho yake mapema na alfajiri, kama ambavyo bwana Dani alikuwa ameambiwa kwamba waasi wataingia katika mitaa, ni kweli kabisa waasi walikuwa wamevalia gwanda za serikali wakawa wametimba katika mitaa. Hapo waliendelea kuua kila mmoja aliyeweza kumuona mbele yao na wakawateka wengine kwenda kuwapeleka katika maeneo ya migodi ili waweze kusaidia katika kazi za uchimbaji. Lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakikimbia zama huu alikuwa ni Mwamba Solomon, lakini lengo lake kubwa ilikuwa ni kuitafuta familia. Kwa bahati nzuri Daniel aliweza kumuona Mwamba Solomon na hapa akaweza kumwambia kwamba anahitaji ushirikiano wa karibu zaidi, na pindi atakapomwambia wapi kipande kile cha almasi kilipo, basi huenda atashirikiana katika mambo mengine zaidi. Jamaa akasema kwamba hajui kipande cha almasi wapi kilipo na anahitaji muda, kwani anahitaji kuifuatilia familia yake. Daniel aliposikia habari za familia akamwambia kuwa huwezi ukaipata familia yako isipokuwa lazima ushirikiane na mimi. Wakati tu anaongea maneno hayo, mara ghafla waasi wakaingia katika maeneo hayo na kuanza kushambulia zaidi. Wakati mauaji yanaendelea katika mitaa, raia wasiokuwa na hatia waliendelea kuuliwa mmoja baada ya mwingine na wengine kuchukuliwa kama mateka. Daniel alionekana kuwa mjanja zaidi na kuweza kuwakimbia maadui kirahisi kabisa na kumsaidia Mwamba kumkingia kifua Mwamba Solomon, kitu ambacho kikazidi kuongeza imani kubwa zaidi kwa Mwamba Solomon na kujikuta kuwa anamwamini zaidi Mwamba Dani kwa mbinu zake. Kumbe bana, Dani alikuwa mwanajeshi katika nchi aliyokuwa ametokea. Ghafla bin vu, ukimya mzito ukatawala katika maeneo yote. Wanajeshi wa waasi wakawa wametapakaa katika maeneo hayo. Daniel pamoja na Mwamba Solomon wakiwa kwa pamoja wakapata wazo. Daniel akamwambia Solomon kwamba anatakiwa kuvaa mavazi ya wanajeshi waasi kisha ajifanye kama vile amemteka, afu awakaribia wale wanajeshi waasi. Kisha Mwamba akafanya hivyo hivyo. Kweli aliposogea tu jamaa akachukua bunduki yake na kuwashambulia hao waasi waliokuwa katika maeneo hayo. Mbele yao kidogo akakuta kundi kubwa sana la wakimbizi waliokuwa wamekusanywa na serikali. Hapa hapa akajichanganya na wao akajifanya kuwa ni wakimbizi katika maeneo hayo, lakini pia Dani akajifanya kuwa ni mwandishi wa habari ambaye amepitia zahama katika maeneo ya vita. Katika kambi hiyo ya wakimbizi, mtu pekee alikuwa na uhuru wa kipekee alikuwa ni Mwamba Daniel, ambaye alikuwa anaulizia ulizia juu ya familia ya Mwamba Solomon aweze kujua ni wapi ambapo ipo, na alikuwa akimuomba yule bidada mwandishi wa habari ambaye alikutana na siku za hivi karibuni katika maeneo ya baa, akimwambia kwamba naomba uniunganishe na familia ya Mwamba Solomon, naahidi kwamba nitakupa kitu kikubwa sana katika maisha yangu, kwani huyu jamaa ana bonge la pisi la almasi. Bibi akawa ameingia katika laini na kubali kumsaidia Mwamba, lakini yote si kwa sababu eti ya ile pisi la almasi, bali ni kwa sababu huwa anampendaga huyu jamaa. Lakini akamweleza kwa kusema kwamba kuna wakimbizi wengi sana wamesafirishwa kuingia nchi ya jirani. Mwisho wa siku akawa amepanda helikopta moja kwa moja akaingia katika eneo hilo la nchi ya jirani, lakini walipofika tu, kitu cha kushangaza ni kwamba walikuta kuna wakimbizi zaidi ya milioni 1 katika eneo hilo. Hasa mchakato wa kwenda kuitafuta familia yake itakuwa ni kipengele kizito sana, ikabidi kuanza michakato hiyo taratibu. Juhudi za kuitafuta familia yake zikawa zimezaa matunda na kweli walifanikiwa kufika katika kambi husika, na hapa waliweza kuiona familia yake, lakini alifanikiwa kumuona mke wake na mtoto wake wa kike, ila mtoto wake wa kiume hakuweza kumuona katika maeneo haya. Mke wake akamweleza kwa kusema kwamba mtoto wao wa kiume alikuwa ametekwa na kupelekwa katika kambi za wakimbizi. Hasa akamwambia kwamba hakwenda katika kambi za wakimbizi, bali amepelekwa katika vituo vya mafunzo ambavyo hawa waasi wanatengeneza watoto kuja kuwa waasi wajao, wanafundisha roho mbaya na ukatili uliopindukia. Jamaa akaumia sana kusikia jambo hilo. Hasa huku katika kile kituo cha malezi, ni kweli kabisa madogo walikuwa wamekusanywa na wanafundisha roho mbaya vibaya mno, na huku wanafundishwa matukio ya mauaji, yani watoto wanakuwa na roho ngumu kupindukia. Hata mtoto wa Mwamba alikuwa na roho mbaya vibaya mno. Mwamba akawa anasema kwamba anahitaji kumpata mke wake, lakini serikali ikasema kwamba itamrudisha pindi ambapo vita itakuwa imeisha katika nchi yao. Hawakuwa na namna yoyote ile zaidi ya kurudi katika nchi waliokuwa wametokea. Walipofika tu katika nchi yao siku ya leo, katika maeneo haya ya makambi ya wakimbizi, waliweza kukuta gari moja ambayo inabeba wafanyakazi wa eneo hili wakiwa wanatoka nje ya kambi. Ikabidi na wenyewe kujifanya kuwa ni wafanyakazi, basi wakaungana na hawa wafanyakazi na kuanza kutoka nje ya kambi. Lakini dakika chache tu mbele wakakutana na daraja moja kubwa sana. Kabla ya kuvuka daraja hilo, wakawa wamevamiwa na wale waasi. Waasi walifanya mashambulizi makubwa sana, wao wakawa wamepora gari na moja kwa moja wakaanza kukimbilia katika maeneo ya mapoli.
Huku waliweza kukutana na eneo ambalo linalea watoto wengi sana katika maadili, na haya maeneo ni kwamba ni kama mbingu katika maeneo haya, kwa sababu huku ndio mahali pekee ambako kuna amani na watoto wanalelewa kimaadili na wanafundishwa njia nzuri za kuweza kuishi na watu. Huyu mchungaji katika maeneo haya akaeleza kwamba binadamu wanapaswa kufanya mambo mema kutoka wakiwa wadogo na wanatakiwa kufundishwa hivyo ili kuepuka uasi katika nchi. Basi baadaye bana wakawa wameketi nyakati za usiku, bibie Madi pamoja na mwamba Dani. Sasa Dani akaanza kumfungukia bibie na kumwambia kuwa yeye alizaliwa ndani ya nchi ya Afrika, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alipokuwa katika bara hili la Afrika kuna shida moja ilikuwa imetokea, wazazi wake wakaweza kufariki, kwa hiyo akakuwa katika vituo vya watoto yatima kama hawa watoto wanaolelewa katika maeneo haya. Alifundishwa ndio maadili, lakini hakufundishwa namna ya kutengeneza pesa. Njia pekee ya kuweza kutengeneza pesa, aliamini kwamba biashara ya almasi ndio ingeweza kumpatia pesa nyingi na kurejea katika ardhi ambayo wazazi wake walikuwa wametokea, kwa maana ya Ulaya. Akaongezea kwa kusema kwamba kilichomuingiza katika tabia hii ya kutafuta almasi katika maisha yake ni mara baada ya kugundua kwamba jeshi alilokuwa amejiunga nalo kwa ajili ya kupigania amani ya nchi, akagundua kwamba lile jeshi lilikuwa na mpango wa siri wa kuweza kutengeneza pesa. Hivyo viongozi wa juu wote walikuwa wamelenga kutengeneza pesa, bali walikuwa hawajali kabisa juu ya kuitengeneza amani. Akaona hakuna maana ya kuendelea kuipigania amani ikiwa viongozi wa juu lengo lao ni kutafuta pesa. Kwa hiyo na yeye akaamua kuitafuta pesa katika njia yake, na ndio maana mpaka leo anaitafuta almasi kufa na kupona. Na ili lengo la kuipata hiyo almasi liweze kutimia, ni lazima wampeleke mwamba Solomon katika kituo ambacho kinalea watoto katika mafunzo ya kigaidi zaidi, na huku akiweza kumkomboa huyo mtoto, basi wataweza kupatiwa ile almasi katika mkataba walioweza kukubaliana na mwamba Solomon. Bana we, safari kuelekea katika hicho kituo cha watoto magaidi ikawa imetimba. Je, watafanikiwa kwenda kuichukua hiyo almasi? Na vipi mtoto wa Solomon ambaye amelelewa kwa magaidi zaidi ya mwaka mmoja, itakuwaje tabia yake? Ataweza kuwakubali wazazi wake? Na je, hatakuwa gaidi kiasi cha kuwateketeza tu mara baada ya kufika katika kambi hiyo? Tukutane katika sehemu ya pili. Nikukumbushe tu salama subscribe na alama ya kulike. Lakini pia kama unataka kuona moto huu uliotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na DJ Mark, basi unaweza kanicheki sasa hivi kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuona chini ya skrini yako, na utalipia shilingi 2000 tu. Kisha mara baada ya hapo utapatiwa kazi hii inayoitwa Blood Diamond.